Pokea. Waefeso 6 mstari wa 18. Paulo anaandika 18. Kwa sala zote, sema sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho. Mkisali kila wakati katika Roho. Unajua kusali kila wakati katika Roho? Kusali kila wakati katika Roho ni nini? Ni kuomba kwa lugha au kuomba kwa kunena kwa lugha. Ndio kusali kila wakati katika Roho. Kwa response ya kwanza ya maombi ya mwamini ni kuomba katika Roho. Kuomba katika Roho ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo mwamini anatakiwa akutwe asilimia kubwa ya maombi yake ni kunena kwa lugha. Haleluya. Okay. Anasema kwa sala zote na maombi, okay. Mkikesha kwa jambo hilo hilo na kudumu. Unaona yale maneno msisitizo mara mbili. Mkikesha ni sawa sawa na kudumu. Watch maana yake remain there. Mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Kwa mkikesha katika kuomba kwa Roho, si ndio eh? Na kudumu katika kuomba kwa Roho. Kufanya hivyo mnawaombea watu gani? Watakatifu. Kwa hiyo you can spend whole night kuombea watakatifu. Waweza ukatumia siku nzima kuombea watakatifu. Sasa najua watu wengi hawajafundishwa mwenendo wa upendo, labda zamani kabla hujaanza kujua kweli, kiasi kwamba watu waingia kwenye maombi wanaanza kutafuta prayer point, mpaka anaanza kufukunyua shida zake zote ili aombe. Sema nataka niombe leo masaa mangapi? Matatu. Kwa nina shida gani? Achukua notebook. Darasa la saba wanafanya mtihani. Maombi ya kuombea darasa la saba, darasa la saba wafaulu, anaandika la kwanza. Maombi ya prayer point ya pili. Sielewelei siasa ya Tanzania. Maombi kwa ajili ya siasa. Prayer namba 3. Anakusanya mambo 150 kwa kufikiri, sio kusoma Biblia. Ukisoma utayakuta. Kama ambapo kweli ya neno la Mungu unachukua kwenye neno la Mungu, maombi unatakiwa uchukue pia kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. If the word of God guides you how to pray, it has guided you what to pray. Kama neno la Mungu limekuelekeza namna ya kuomba, limekuelekeza pia kipi cha kuomba. Kwa usemi nafikiria cha kuomba. No. Chukua Biblia yako, you find them there. Na kila siku tunafundishwa hapa. Naangalia, statistics imetoka. Siku hizi Tanzania kuna divorce kubwa. Unaambiwa siku hizi kati ya ndoa 20 ndoa 5 zinaisha mwezi mmoja baada ya honeymoon. Tuingia kwenye maombi jamani. Okay. Hivi unajua namna ya kuombea vitu kama hivyo? Unaombeaje? Spiritual growth. Spiritual growth kwa sababu wanaachana kwa sababu kuna shida kwenye ukuaji. Si kwenye mwenendo wa upendo kuna shida, si ndio? Ndio maana wanaamua kufanya nini? Kuachana. Mwenendo, ukuaji wa kiroho. Ndio akasema ukuaji wa kiroho una solve mambo mengi sana. Hasikilizia, ajali ilitokea Kitonga, ajali ikatokea Segera, sijui Segerea, Segera, ajali imetokea Kisiwani. Unakusanya statistics, unakuja kwenye maombi. Okay. Umesikia, umekaa mwezi mzima hujasikia habari yote mbaya. Na wewe hauombi. Unaingia angalia kama zimepungua. Baba, tazama nguo zangu zimepungua. Naomba ufungue milango watu waanze kunipa nguo. Zamani tukiwa shule ya sekondari kwa soma Kibaha pale, kuna prayer point alikuwa anacheka kweli. Tunaulizana prayer points za leo. Mtu asimama anataja prayer point. Cha kwanza. Zinafika 6 tunagawana. Nye hapa kwa ajili ya mtihani. Nye hapa Mtaomba kwa ajili ya nani? Moko, nye nectar, moko. Nye hapa mtaomba kwa ajili ya wagonjwa wote duniani. Nye hapa mtaomba kwa ajili ya serikali ya shule. Nye hapa mtaomba kwa ajili ya viongozi wetu wa wilaya. Hapo tunajua kipindi cha fellowship. Nye mtakachoomba mtajua wenyewe. Nye hapa mtaomba kwa ajili ya hali ya hewa ya dunia nzima, climatic change. Nye hapa mtaomba kwa ajili ya wazazi wetu ambao wanatulipia ada nyumbani. Hapo kidogo tuna maelezo, wanapitia magumu kwa ajili yetu, ombeni kwa ajili yao. Kwa Baba, katika jina la Yesu, ukisikiliza hayo maombi ni kwa sababu we are not taught what is prayer, how we pray, when we pray, what do we pray about. Basi. Kwa hiyo unapata mambo mengi. Kwa hapa tunaomba kwa ajili ya ujasiri. Anasema kwa sala zote kudumu katika kuwaombea watakatifu, kuwaombea watakatifu. Kwa kuwaombea watakatifu ni maombi ya kudumu, si ndio eh? Haleluya. Kuwaombea watakatifu ni kudumu. Sema kudumu. Umeona? Ni kukesha, ni kudumu katika kuwaombea watakatifu. Akasema na pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Umeona eh? Kwa it takes boldness. Inahitaji ujasiri kuhubiri Injili. Mwambie mwenzako inahitaji ujasiri kuhubiri Injili. Ina maana kuhubiri Injili sio jambo rahisi. Sio jambo linalovutia. Ndugu zangu, hii prayer point inaweza isiwe na nguvu kwako kama hujaijua Injili. Kwa sababu wanaohubiri Injili kweli wanahitaji ujasiri kweli. Mtu ambaye anakuja kanisani anasema hivi, nimekuja kuvunja laana zako za ukoo. Hamna mtu atampiga kwa kuvunja laana za ukoo. Nani atakupiga? Nani atakumind? Fundisha msamaha wa dhambi wa milele. Fundisha unao uzima wa milele ambao hauwezi. Unagundua inbox kuna watu wasomaga status. Wanaanza kuja. Rafiki yangu Eric alikuwa anatishia hapa akasema utaanza kupoteza marafiki. It is true. Unatakiwa ujue. Kama upotezi marafiki tangu uanze kuhubiri, you are not preaching the gospel. Ndio maana wengi hawataki kuacha kuhubiri uongo. Kwa nini? Kwa sababu unavutia nyomi. Dunia, mpaka dunia itakusupport. Umeona eh? Mpaka dunia itakufanya nini? Itakusupport. Ukihubiri uongo. Utapigiwa makofi everywhere. Nimesema juzi hivi, ukiona kila mtu anakusifia unavyofundisha, go and check. Maana Paulo tunamuita mjenzi mkuu, alipatwa na yaliyompata. Ngoja tuone kwa nini ameomba ujasiri. Haleluya. Unajua sehemu gani ya kugundua kwamba aliomba, kwa nini aliomba ujasiri ni wapi? Kwenye Matendo ya nini? Ya Mitume. Kwa sababu Matendo ya Mitume yana actually, ukitaka kuelewa mambo yaliyo kwenye nyaraka, soma Matendo ya Mitume. Sasa Matendo ya Mitume wameandika eyewitness account, mambo waliokuwa wanayafanya. Nyaraka zina maelezo ya hawa watu. Kwa hiyo ukimsoma Timotheo kwenye Timotheo au kwenye Waefeso anaandikwa, au kwenye anapoandikwa kule Timotheo, ukitaka kujua habari zake unaenda wapi? Matendo ya Mitume. Kwa Matendo ya Mitume yameeleza maisha ya huduma ya mitume. Kwa tuangalie kwa nini waliomba kwa ajili ya ujasiri. Tuanze, maana sehemu nyingi sana ina mambo mengi hapa. Tuanze na Matendo ya Mitume 4. Tuanze na 4:28. 4:28. Waliomba ujasiri. Why? Ujasiri ni muhimu sana. Anza kufungua, fungua, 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 fungua. Warumi, Matendo ya Mitume 4. Tuanze mwanzoni kabisa, mwanzoni kabisa. Mwanzoni kabisa waliomba ujasiri. 4:28. 28 anasema ili wafanye yote kwa mkono wa mashauri yao. Amezungumza habari za kuuliwa kwa Yesu. Mstari 29, basi sasa Bwana yaangalie matisho yao. Sema matisho.
Kwa sababu kuna matisho. Haleluya. Tofauti ya matisho yao na matisho yetu ni nini? Unajua watu wengi leo hauliwi kwa ajili ya injili. Nani anachukia kuwa na marafiki wengi wazuri jamani? Lakini ukishaambiwa utapoteza marafiki, ni matisho si matisho? Ukiambiwa kwa kuhubiri kweli utapoteza wateja, ni matisho sio matisho? Nani amewahi kuandika ujumbe wa kweli na hajapata matisho? Okay, mimi matisho yangu mwanzoni yalikuwa ya ajabu kweli. Tishio la kwanza, ndio maana kama unafanya injili kwa ajili ya kipato chako, unaweza kupata tabu sana. Tishio la kwanza ni kukosa mialiko. Alafu sasa wale wanaopenda kufundisha uongo, motivation kwenye kanisa, ndio wanatoa mpunga mrefu. Wale wanaotaka kidogo ukomae na Kristo, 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 watakupa 100,000. Kwa akili yako inakwambia, wewe angalia wewe, utakosa kodi. Ishije hapa? Ukienda kufundisha uongo, kwanza tiketi ya ndege inatangulia. Tiketi ya nini? Inatangulia. I'm talking about myself. Tiketi ya ndege inatangulia. Ukienda kule vitabu vyako vyote vitanunuliwa. Vikibaki tuachie, tutauza kwenye makanisa yetu. Inavyokaa eh? Hiyo ni mbili. Hela bado utapoteza zote hizo. Namba mbili, mpunga mrefu. Upo. Sawa. Milioni 3. Ushapiga mahesabu, nikienda na mialiko kadhaa kumbe nayategemea. Karibia kila mwezi wanaalikwa. Mwaliko wa kwanza milioni 3, wa pili milioni 3, wa tatu inaweza kama milioni 1, milioni 2. Ikipiga mara tatu mfululizo au mara nne, nikikusanya kusanya nikisave hapa nanunua gari. Una mipango yako namna hiyo. Alafu umeanza kujua kweli. Unaanza kukomaa na msamaha wa dhambi wa milele. Umeanza kukomaa ya kwamba haki ni kwa imani, sio kwa matendo. Umeanza kukomaa na muamini haombi rehema, amekwisha rehemiwa. Umeanza kukomaa ya kwamba toba sio maombi, toba ni badiliko la fikra, na wanafanya kila siku. Umeanza kukomaa nazo. Wakaona YouTube, wakaona Facebook, wakaona WhatsApp. Block. Nilipigwa mablock. Unajua mablock? Wachungaji waliokuwa rafiki zangu nikawapoteza. Mke wangu ananiuliza, hivi fulani siku hizi hakutafuti? Iko hivi. Hem, tujadili kidogo Biblia. Tunajadili. Sasa hivi mnavyojadili mnapishana. Block, ting, milango ikafungwa. Kwa nini umeyaruhusu? Unakuta maisha yanaanza kuadjust. Sio matisho hayo. Kitu inaogusa tumbo lako sio matisho. Kwa hiyo mnatishiwa eh? Mmekubali sana mnatishiwa eh? Kwa hiyo unahitaji nini ili utembee katika matisho? Prayer ya kuzaa nini? Jasiri. Kwa hiyo unaweza kufikiri mbona hatuuliwi? Yeah, tunauliwa. Wanataka tuwe na hata aliki tena. Tunaelewa watu wa Mungu. So there is na harassment ziko zaidi ya hapo. Harassment ziko zaidi ya hapo. Eh? Umeanza kusikiza mambo ya sheria kwenye harusi yako, nani atakuja? Yaani wanaanza kutishia harusi. Kwenye harusi yako nani atakuja? Umeanza kwenda GFG pale mko wachache. Kwenye harusi yako itakuwaje? Tayari unafikirishwa. Ndio maana inabidi ili uhubiri kweli, inabidi pia upone mambo ya mwilini. Upone materialism. Mbona inafanya kazi? Sio matisho hayo jamani. Okay, you are losing friends ambao umeandika zamani friends forever. Mimi nilikuwa na friends forever. Friends forever. Lakini unaona friendship inakufa taratibu. Maana mnaenda direction tofauti. Kila kitu Kristo, Kristo. Mtu mmoja akaniambia watu wana maisha pia. Sio Kristo tu kila siku. Nikamwambia lakini inspiration speaker wanafundisha, akasema yeah, lakini unatakiwa usikie kwako. Ina maana inspirational speaker akifundisha juu ya uchumi hauwezi kuelewa mpaka afundishe apostle kanisani kwako.
Tunakuja hapa apostle, fundisha namna ya kutoka kiuchumi kibiblia. Ni mitego kila siku. Haleluya. Unajikuta unaweza ukakuta mtu kama haidhuru, ngoja nipige kidogo kidogo. Nalowea, sema unalowea. Unajikuta kama apostle hatumuelewi. Siku hadi siku anaanza kufuta notes zake za zamani. Kristo sasa hivi hana maana tena. Alichokifanya hakina nguvu. It requires ujasiri kuendelea kubaki katika kweli. Paulo tunayemsoma kila siku, he knew the power of boldness in preaching the gospel. Kwa hawa wakarudi kuomba, wamerudi kuomba ujasiri kwa sababu gani? Wametoka kupigwa biti. Tena hawa wazima. Can you imagine watu wazima wanaitwa wanapigwa viboko alafu naambia msitaje tena hilo jina. Mmewahi kupigwa viboko? Meishia shule ya msingi. Mtu mzima sasa hivi, sister, watu wanachukua viboko, wanakuchapa mbele ya mahakama pale, wazee wamesimama pale, unasikia piu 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 piu, alafu naambiwa nenda na usiseme tena. Unajua kitakachotokea? Unaweza ukaenda na usiseme. Lakini Paulo anasema, Petro anasema tumtii ninyi au tumtii Mungu? Anasema hatuachi kumtii Mungu. Tutamtii Mungu na kuyasema yale tumeyoshuhudia katikati yetu. Habari za nini? Ufufuo wa Yesu Kristo. Acheni kuzungumza habari za huyu mtu. Haleluya. Kwa hapo nataka kupigwa biti. In fact, wameita kuomba kwa sababu walitaka kuanza kunyong'onyea. Ina maana Yesu ameonyesha pattern. Unapotaka kupoteza boldness, go in prayer. Ukitoka kwenye maombi, rudi tena kahubiri mtaani. Rudi tena post status. Post again. Ndio maana nikamwambia siku moja, namna ya kutibu uongo, watu wanapopingana na kweli, namna ya kutibu ni nini? Unaandika tena, unasema tena, sema sema tena. Hiyo ndio dawa. Dawa ni kusema zaidi. Hata kama unasikia maumivu, mtu ambaye ni next deal ilikuwa ni milioni 100, halafu ambaye ameanza kufanya mambo kama haya, kakublock. Unafanyaje? Yesu nisaidie ili siwezi kubeba. Speak in tongues while doing the same thing. Hallelujah. Umeona eh? Kwa akaenda kuomba. Walipoomba, asema walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikisika. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ina maana walipoteza, alafu wakarudisha ujasiri kwa kuomba. Unajua waliombaje? Tuambie namna ya kuomba kwa ajili ya ujasiri. Nena kwa lugha. Speak in tongues. Omba katika roho. Omba katika roho. Omba katika roho. Kuomba katika roho ni njia bora ya kuchaji ujasiri. Haitoshi kukiri tu, ninao ujasiri, ninao ujasiri, ninao ujasiri. Speak in tongues. Hallelujah. Umeelewa mpaka hapo? Speak in tongues. Mwambie mwenzako omba. Tuko mpaka hapo eh? Okay, let me show you something else. Kwa kwenye ukisoma Matendo ya Mitume unagundua ya kwamba maombi kwa ajili ya ujasiri ni ya muhimu. Angalia 5 kuanzia 40. 5:40 pale. Anasema wakakubali maneno yake na walipowaita mitume wakawapiga. Walikubali maneno ya Gamalieli. Gamalieli amesema jamani, kama hili jambo la Mungu au liacheni, kama sio la Mungu liacheni, maana litaonekana baada ya muda. Walikubali maneno ya Gamalieli, alafu walipoingia mtaani wakaendelea kupiga shule. Wakakubali maneno ya hao, nao walipowaita mitume wakawapiga. Yaani mbana kwamba Gamalieli amewaambia inawezekana jambo la Mungu hili. Gamalieli alikuwa ni mwalimu wa nani? Wa Paulo, mwalimu wa Sauli. Angalia, wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, wakawaacha waende zao. 4, waliomba kwa ajili ya ujasiri. 5, wamekula viboko tena. Umeelewa eh? Wamekula viboko tena. Yaani umekamatwa Buza, unahubiri habari za Yesu, ukapigwa marufuku usihubiri tena. Ukarudi kuhubiri, wazee wakakamata, wakakukunguta. Wewe ukiacha kuhubiri kweli Tanzania una kiburi. Tanzania hii. Tanzania hii ambapo hamna kiboko inapita kwenye mgongo kwa kuhubiri kweli.
Kiburi. Au utakuwa hujaelewa kabisa. Maana nobody is beating. Sheria huku inakulinda. Wao sheria ilikuwa inaruhusu kuwapiga watu wanaohubiri kinyume na Musa. Sema sitaacha kuhubiri. Hapo unaweza kumface mtu wa dini nyingine. Amevaa barakashia, amevaa kanzu ndefu, anafanya yoga, you don't care. Ni Buddha, ni Muslim, ni asiyeamini, ni yeyote. Unaenda ni Mkristo mwenzako, maana kuna Wakristo wengine wenye madini yao lakini hawajaamini. Ni wapagani, you face them. Na still hamna mtu anayekupiga risasi. Ni mara chache sana unasikia watu wamekimbizwa kwenye uinjilisti. Mara chache. Watu wastaarabu wanakataa tu. Nenda, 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 nenda. Kwa wengine ilikuwa unaenda wewe na mchuchumio. Huwezi kwenda na kodos kodos. Unaenda na raba. Maana chochote chaweza kutokea. Unaweza ukajikuta unaenda sprint au marathon. Usain Bolt haoni ndani. Yeye anajifunza tu kukimbia. Usain Bolt, umewahi kukimbiza wewe kwa kuhubiri Injili? Sime inawaka huku nyuma, unawaza atarusha au atanikata mgongo. Unakimbia mpaka unahisi miguu haikanyagi chini. Usain Bolt hakuwahi kuwa na hiyo experience. Lakini I had it. Nimekuta mwiba huko hapa. Niliruka kiasi kwamba aliyenikimbiza alijua hawezi kuruka. Yeye angeingia kwenye mwiba, ila nasikia tu bahati yako upande wa pili. Akasema asante Yesu. Alafu kesho naimba Ukristo halali na wa kweli ni yule wa kupewa na Yesu na Yesu. Hapo napita mchana mtaani. Najua mchana akija mbio zangu zinaeleweka hapa kidogo. Nitapiga kona kona hivi kama nakwepa risasi. It's not easy. Ujasiri unahitajika. Hallelujah. Kuna wakati nilikuwa nahubiri kanisa moja nilikuwa zamani, kila Jumanne nilikuwa napiga shule. Sasa nilikuwa napiga tofauti na wao. Kila Alhamisi. Kila Jumapili nilikuwa sehemu ya mahubiri. Leo unajua kabisa kanisa zote wanajua anahubiri juu ya huyu kijana. Na enzi hizo mdogo. Form ngapi sijui, form 2. Lakini kuna watu siku hizi, yani kichwa cha somo na yaliyoko kwenye yaliomo. Kwa kweli mimi ndo nilikuwa nimejaa. Alhamisi napiga tena. Mpaka wakapigwa marufuku wake zao wasije. Wake zao wakaja kupigiwa kwenye uwanja wa kanisa. Walishinda sehemu moja tu, wakatia kufuli. Nikapiga uwanjani, wakaweka mlinzi. Wakaweka mlinzi kwa nini? Unaanza kwenda kuomba mlimani, unakuwa nani, Elia. Lakini hauna uchungu juu yao, bado unawaombea. Bwana asifiwe. Inahitaji ujasiri. Sema inahitaji ujasiri. It take boldness. Kwa unaona hawa wamepigwa, lakini they still preach the same thing. Ule ule ufufuo wa Yesu unaokwaza ndo anapiga tena. Hakuwahi soma Matendo ya Mitume yote. Hakuwahi kuwa na majumbe 10. Hakuwahi hata kuwa na ibada ya kanisani mbinu 10 za kutoka kiuchumi. Mfarisayo gani atakupiga? Nani atakupiga kwa kufundisha mbinu 10 za kutoka kiuchumi kibiblia? Who will beat you? Watakuja maana wao wenyewe wanataka hela. Injili ni specific. Hamna mtu atakaye kupiga. Kesho utaitwa sehemu iliyofukuzwa ukianza kufundisha mbinu 10 za kutoka kiuchumi kibiblia. Kesho. Try it. Don't try it. Don't try. Mtu anaweza akasema apostle amesema jaribu, nikajaribu. Kesho ukifundisha legalism ya kwamba unajua kuna dhambi ukifanya utaenda mbinguni, unasema deep. Mtumishi wa Mungu. Huyu ni nabii wa wakati wetu. Followers wanaongezeka. Unacheki influence inaanza kuongezeka. Unakuta clip imetembea balaa. Sasa sema wokovu ni kwa imani pekee. Mwanadamu hawezi kuongeza chochote. Baba yako hata share, mama yako hata share. Waamini wenzako peke yake ndio watashare. Sasa huyu anawafanya watu wapende kutenda dhambi. Anawapa watu leseni. Mimi naulizaga hivi, ile leseni inagawanywa saa ngapi? Okay. Nyie kila Jumapili mnaungama dhambi mlizotenda lini?
Katikati ya wiki. Nani aliwapa leseni? Kwa hiyo mnakuja kuchukua leseni kwetu mkafanya, si ndio? Kwa nini kwenye maombi wakianza wanaanza na kujisafisha kwanza na kujitakasa mawazo yao? Maana yake wamewaza vibaya. Wana uhakika hawawezi kutembea vizuri bila kuwaza vibaya. Ndio maana wanajitakasa na kujisafisha kila siku. Yet hawaji kwa mtu ambaye anaweza kuwasafisha milele ili wapunguze hizo shughuli, wabaki na uinjilisti, wabaki na kuwafikia wengine. Hizo shughuli zinawapotezea muda wa kufika ulimwenguni kote kuhubiri Injili, kuomba kwa ajili ya watu kujaa Roho, watu kupokea Injili, Injili iende Kenya, Injili iende. Wanapoteza huo muda. Wanaomba dakika 45 kujitakasa, kujisafisha, kazi ambayo Yesu alimaliza msalabani. Unaelewa maana yake? Unashangaa mbona injili haiendi? Itaendaje wakati maombi ndo hayo? Sasa nenda kahubiri tofauti na hayo. Unaondolea kwenye magroup. Wengi wenu hapa hamna magroup tena. Mmebakiza tu za God Standard. Mmenyofolewa. Inahitaji ujasiri. Maana pale kwenye magroup you have connections ambazo mwenyewe ulitengeneza. Ukasema nikimaliza chuo kazi nitapata, nitapigia atanipa kazi. Ukimpigia sasa hivi apokee simu, maana anafikiri unamshawishi apokee imani yako. Do you think it is so easy? Ndio maana kuhubiri injili inabidi ufe. Sorry, nimesema vibaya. You have to die from self and live for Christ alone. Unatakiwa ufe kwa habari ya wewe mwenyewe, unakuwa unatazama yake. You have to die. You have to be ready to die. Nimwambia mke wangu, mwanangu, hii ngoma inabidi tufe nayo. Hii haina hela, ina kifo ndani. You have to be ready to die for Jesus to preach well. Unatakiwa ukuwe tayari kufa kwa ajili ya Yesu ili uhubiri vizuri. Ukiwa unataka utumie injili kama njia ya kukusogea, kusogeza, kukupa hela, huwezi kufika mbali. Utaachia pale. Utahubiri tu siku mbili, neema, neema, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Kesho unajua neema ya Mungu inatusaidia tuwe na hela nyingi. Sio wokovu tena. Neema ya Mungu inatusaidia tuwe na hela nyingi. Neema ya Mungu inatusaidia unapoongea na bosi wako akupe favor. Neema ya Mungu ni favor. Haleluya. Unahama taratibu tu. Neema ya Mungu ni neno charis, ni utoaji wa Mungu katika Kristo, sio kutolewa kwa bosi wako. Unajua neema ya Mungu ukiwa nayo inakufanya upandishwe cheo. Unaichukua ile ile neema uliyofundisha mwanzoni kama ni kazi ya Mungu, unaanza kufundisha kama mpango mkakati wa kutoka kimaisha. Umeshaacha nini? Kweli. Umehama kutoka kwenye neema, umeingia kwenye materialism. Haleluya. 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 Unahamia kwingine. Usipotoa fungu la kumi, kuna baraka utazipata. Ni kweli una neema ya Mungu, lakini unaona haitoshi. Usipotoa fungu la kumi, kuna baraka hutazipata. Sasa sisi tunatoa la 20 na 40. Tunatakiwa tungekaa mbingu ya saba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanatakiwa kae mbingu ya saba sasa, maana hata duniani hawafai. Maana kikumi ndio kinatoa. Wanaotoa vitu vyao vyote, wanao sacrifice nusu ya mishahara yao kwa ajili ya kazi ya injili. Ni nonsense. Lakini tayari unakuja kwenye legalism. Legalism. Unaanza kusema taratibu. Inahitaji nini? Ujasiri kuendelea kubaki kuhubiri nini? Kweli. Ndio maana ukuta mtu tu ameanza kuhubiri kweli, pray more about him. Muombee zaidi. Muombee zaidi. Mimi nimewafuatilia watumishi wengi sana. Anaanza kufundisha kazi kamilifu ya Kristo, lakini akifika sehemu anaonyesha hii hapa unaweza kukosa mbingu kwa kutokuwa na umefika lini huko? Taratibu. Kuna mmoja alikuwa anamfuatilia zamani, siku hizi amechange kabisa topics. Ni mpunga tu, ni mambo ya maisha tu, ni kutoka tu. Akiwaona watu anawaambia tu habari za kutoka, kutoka, kupata, kupata. Injili vipi baba? Dhambi umeenda wapi? Nikaona nakwazika sana. Kila siku nitakuja kumkosea heshima huyu ndugu. Nilikuwa namheshimu sana. Nikamunfollow, sema kwa unfollow. Taratibu nikamwambia, baba, upewe ujasiri wa kuhubiri injili. It take prayer to To help a person to remain in the track. Bwana asifiwe. Ndio maana hutakiwi kuchoka kumwombea pastor yako. Mbona uandiki tena? Usifunike daftari. Namalizia. Haleluya. Sababu mimi dakika zangu hapa kama 20 hapa. 17. Umeelewa kwa nini kuomba kwa ajili ya ujasiri ni muhimu eh? Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Kuna watu waliwahi kukaa sehemu kikao wakanipigia simu. Kikundi cha watu watumishi wakanipigia simu. Enzi hizo sikuwa hata na ufahamu kama huu kidogo. Kwa maswali mengi naweza nisingeweza kujibu. Simu zilipigwa, nikawekwa kwenye conference call. Watu wananiattack tak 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 tak. Nikasikia moyo umeinama. Nikasema ina maana mimi peke yangu ndo nayepotea. Hata hawa hawaoni kama nasoma maandiko. Nikamfuata mke wangu kipenzi, nikamwambia hivi napohubiriki pale mbele situkani? Maana ni kama vile mimi natukana kanisani. Nikamuuliza, hebu angalie jamani, hebu sikiza na wewe. Nikaingia YouTube, nikasikiza ile God Standard 1 unaiona YouTube. Nikaanza kusikiliza tena. In fact ile ni ya tatu, zimewekwa tu 1 lakini zingine. Nikaanza kusikiliza tena vitu ambavyo kwa sababu nilikuwa na tabia kuzirekodi. Nikaanza kusikiliza. Nimefundisha nini cha ajabu? Unaona eh? Hapa nafanyeje? Unasikia tu na hamu tu ya kuelekea beach. Sio kwenda kuangalia maji, kwenda kunena kwa lugha. Wala huwezi kumudu kuinama namna hiyo. We have to pray kwa watu wanaohubiri kweli. Sometimes wanapita kwenye magumu ati. Tunakaa tunasema, Unakuja unamfundisha mtu na yeye anaanza kukumind. Siku ya kwanza nimefanya ile God Standard 1 ile ya kwanza kabisa Shamol Hotel. Walikuja watu 32. Lakini iliyofuata wakakata. Iliyofuata wakakata zaidi. Watu wote wanapungua. Unajua nini? Watu wanawafuata inbox mmoja mmoja. Wanaambia mambo wanayofundisha waposto wenu atakuja kuwapoteza. Mmoja mmoja. Unampigia mtu ajibu tena message. What happened? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sisi tuliamua, namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Sisi tuliamua kwamba we are not going to do a gospel for life kwa ajili ya chakula chetu. Tutafanya kazi tutoe kwenye injili. Hicho ndio kitu kilichotusaidia sisi. Tunasema no, it your source yetu ya income. Ukiangalia tu ni shida. Angalia hata kama injili inakusupport, but don't look it as a source. Uwe tayari kufa kwa ajili yake. Ndio cha kwanza watu wanachokuwa kuwa nayo. Haleluya. Haleluya. Usiangalie kama source ya income yako. No. Hata kama una generous people wanatoa vizuri zaidi. No, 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 lakini usiangalie kama source ya income yako. Don't do that. Usiangalie kama source ya income yako. Kumtumikia Yesu ni kubeba msalaba. Sio msalaba wa kwenda kufa kwa ajili ya dhambi zako. No, it is killing selfishness. Ni kuua ubinafsi. I am ready to do these things. Niko tayari kuhubiri hata kama dunia nzima itakataa. Mimi nitahubiri hapa hapa. Hata kama nitabaki mwenyewe. Kwenye huduma inachekesha sana. Mara nyingi tu nimefanya huduma mimi, nimekutana na Neema peke yetu, tuna kwenye mmetangaza kwenye mitandao watu wajaja, mnakutana wenyewe mnaomba. Naanza kumfundisha yeye, ndio shule yangu. Unampiga shule kama vile unafundisha watu milioni 1. Amen. Na anapiga amen. Petano mwanangu. Hii kitu inahitaji sacrifice. Nawatia moyo. Jamani, muwapate watu wanaopambania injili. Sio unamuoa mtu ambaye anazingua kwa habari ya injili. Tazingua maradufu. Haleluya. Sijui kama mnaelewa hapo nimesema kwa hisia mpaka ya yani hana, unajua watu wakiolewaga ili eneo wanaanza kuzingua yani. Watu wanaanza kuwa na Massachusetts. No. Usiruhusu hata ndoa ichukue nafasi ya injili ndani yako. Hallelujah. You value the gospel above anything, even above your life. Hivi mtu anayekubali kufa kwa ajili ya injili, sio amevalue injili zaidi ya maisha yake? Umeambia ukirudia nitakuua. Alafu unarudia. Maana yake nini? Uko tayari kufa lakini sio Kuacha. Kwa kati ya kufa na kuacha kuhubiri, unachagua nini? Naomba nisikie watu walio hai. Kati ya kufa na kuhubiri Injili, unachagua nini? Okay. Naomba waliosema kufa wasimame, ili waseme kwa sauti ya juu. Kati ya kufa na kuhubiri Injili, ukiambiwa hivi na kuacha kuhubiri Injili, sawa. Kazi ya kufa, kwani mimi nilisemaje? Sikusema hivyo? Let me use English now. Mimi nashangaa watu wagumu. Nimefundisha miaka 3 hawajaelewa. Naacha kazi. Okay, kati ya kufa na kuacha kuhubiri Injili unachukua nini? Waliosema kufa wasimame. Okay. Kwa akisema tusisikie tena habari za Yesu, ukihubiri habari za Yesu, la sivyo tutakuua, unafanyeje? Eh? Nimesema hivi, wakikuambia kati ya kufa na kuendelea, kwamba ukiendelea kuhubiri haya mambo yako haya tutakuua, unafanyeje? Wangapi wanasema naendelea? Brother, mbona unachelewa? Au unasema nitafikiria kwanza? Maana najua maisha ni matamu. Eh? Narudia mara ya mwisho. Hiki kiapo cha bunge sasa. Ukiambiwa acha kuhubiri Injili, la sivyo tutakuua, utafanyeje? Kwa ili uendelee kwenda hapo, unafikiri unahitaji nini? Ili upate ujasiri, unafikiri unahitaji nini? Tukae sasa. Eh? Aha. Nao wakatoka katika lile baraza wakifurahi, sema wakifurahi. Kwa hiyo unaweza ukakataziwa kwa ile Injili, unafanya nini? Ukipigwa unafanya nini? Kwa response ni nini? Furaha. Haleluya. Angalia. Anasema na wakatoka kwenye ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Kwa watu anaona kwamba nastahili kuaibishwa kwa ile jina. Ndio maana Petro anasema hivi, mtu asije akawa anafanywa vibaya kwa sababu anafanya kitu kingine chochote isipokuwa kama ni Injili afurahi. Ina maana kuteswa kwa ajili ya Injili inaleta furaha. Ukiteswa kwa sababu umezini, umeua, umeiba, umenyang'anya mtu mke, umeiba mali za watu, umepokea rushwa, umetoa rushwa, hiyo haileti furaha. Si ndio? Lakini when it is the gospel, rejoice. Response ya gospel ni kufurahi. Jamani ndugu zangu, tulikuwa tunajitahidi kutafuta haki kwa jitihada zenu. Nimefunga sana kwa ajili ya kutafuta haki. Oh, nimefanya nini kwa ajili ya kutafuta haki kwa Mungu, lakini kumbe ni kwa njia ya Yesu Kristo. Umeanza kupotea eh? Eti mama, unaanza kuambia mama wenzako, ambia unajua tulijitahidi sana kutafuta haki kwa jitihada zetu, kumbe tutakiwa tumwamini Yesu Kristo tupate uzima wa milele, inatosha. Unaambia mama nani? Umeenda kwa manabii wa uongo. Wakiondoka, hey, imeingia dawa. Kitendo cha wao kuanza hivyo ni kwa sababu mfanya kazi. Haleluya. Pastor Solomon alikuwa anachekesha juzi. Actually vitu kama hivyo vinachekesha. Kwenye daladala akawa anamhubiria mtu injili. Pembeni, unajua golden chance. Kaanza kumpiga mtu, anasikiza, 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 anasikiza. Dereva si akaharibu bwana, lakini alikuwa na lengo la kutengeneza. Akazima redio, akasema jamani tumsikize mtumishi anahubiri hapa. Kwa ngoma ikawa public. Wakatengenezea jukwaa la nje ndani ya daladala. Sasa akapaza sauti naye akakomaa, akakomaa, akakomaa na kumuelewesha yule, anamfungulia mistari, anamfungulia mistari. Alafu alipomaliza akasema kicheko katokea kona nyingine. Kicheko kinasemaje? Unajua kama una inferiority complex, kile kicheko tu kilichotoka kinaanza kukuumiza. Tuliambiwa jamani, manabii wa uongo atakuwepo. Hapo anasema wewe ni nabii wa uongo, ila hakwambii direct. Kuna namna anawasilisha ambapo utajaza mwenyewe. Tuliambiwa jamani, manabii wa siku za mwisho manabii wa uongo atakuwepo.
Akapokea mwingine, akapokea mwingine, daladala nzima ikapokea. Unafanyaje hapo? Yesu, kwa nini unipe kazi ngumu hivi? Nilipokuwa nafanya biashara zangu. Mimi ningekuwa sehemu yangu nafanya shughuli zangu. What do you do? Rejoice! Pole. Lakini uzoee hizi sauti. Do what? Rejoice. Sema nafurahi. Nafurahi. Hii ndio unaona kama ukiona response inakuwa hivyo, umechoma sindano penyewe. Unafanyaje? Unachoma tena. Wakinyamaza, unaendelea. Ndio maana ukienda kufundisha uongo kwenye daladala, hamna mtu atakutukana. Nenda kufundisha tu, moto unakuja. Ninakwambia wote tutaungua tusipotubu na kuacha dhambi zetu. Yaani ninakwambia, oh, ninakwambia, oh, ninakwambia, ninakwambia kuna wengi watachomwa. Oh, hubiri habari za Yesu ni choma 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 choma, kama vile tutakuwa nyama choma siku hiyo. Wengine watakuwa mishikaki. Choma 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 choma. Ukipiga choma choma kwenye daladala, unaacha wamenyangunyia, wameinama. Waambie sasa Mungu anawapenda. Tulijua. Biblia unajua iko wazi. Manabii wa uongo watakuja siku za mwisho. Umesoma Warumi 4:25. Kwa sababu ya kufa kwake tutapata ondoleo la dhambi. Kufufuka kwake tunahesabiwa haki. Kwa haki ya Mungu ni kwa sababu ya nini? Ya ufufuo wa Yesu Kristo. Tumeondolewa dhambi alipokufa, kwa sababu alikufa nafasi yetu ili sisi tusife tena kwa habari ya dhambi. You are reading like that. Na iko plain, unaelezea, unaambiwa nabii wa uongo. Tena conviction, unaamini hii ni kweli wanaohitaji. Hii ndio dawa. You are a doctor. Unaitoa prescription ya ugonjwa ya dawa sahihi. Unaandika treatment inayoeleweka, alafu mgonjwa anakuambia haujui kitu. Unaweza kusema naomba ufe. Haiwezekani. Yaani mimi nimesoma miaka 5 na internship nimeenda na nimetibu watu wote waliona ugonjwa huu wakapona. Unania afu you understand what I mean? Inahitaji ujasiri kubaki kwenye kweli. Inahitaji ujasiri kufanya nini? Kubaki kwenye kweli. Inahitaji ujasiri kufanya nini? Kubaki kwenye kweli. Kwa nini? Kwa sababu inaleta aibu kwa ajili ya Bwana. Bwana wako aliaibishwa, hata wewe utaaibishwa kwa ajili ya Injili. You have to expect itatokea kwa ajili ya Injili. Haleluya. Unatakiwa ujue ya kwamba haya ni mambo ya kawaida iwapo utahubiri kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikifika swala la Injili, huna heshima ya kutunza. Sio kama umeelewa? Haleluya. Ikifika swala la Injili, huna heshima ya kutunza. Kwamba hapa jamani, najitahidi nisiwakwaze. Hawa ni washemeji zangu. Huwezi kuambia Injili. Shemeji yangu akisoma, wengine unakuta wamewablock wasisome. Nini? Ataenda atamwambia mchumba ya kwamba ndo hivyo, mchumba atakiwa ajue mapema ya kwamba huyu, when it comes to a gospel, akili yake iko juu. Haleluya. Sasa nimekuonyesha tu Petro na mitume wengine. Paulo mwenyewe alipatwa na maswahibu mengi sana. Kwa hiyo ukisoma sio tu kuna nini, walipigwa mawe. Stefano alipigwa mawe. Stefano alipigwa mawe. Yakobo aliuawa, Matendo ya Mitume 12. Aliuawa Yakobo. Matendo ya Mitume 7, Stefano mawe. Sio mawe, alipigwa akafa. Na hata anakufa hajabadilisha message. Baba wasamehe kwa sababu hajua alitenda. Maana yake alijua tabia ya kusamehe ni ya Baba siku zote. Alibaki pale. Ni nini kinachotuzuia sisi? We have a better chance to preach truth leo. Tuna nafasi nzuri ya kuhubiri kweli kwa nguvu sasa hivi. Sasa nikiandika message zangu zile, naona watu wanachuja. Nasoma tu kwenye status, mtu anachukua ile ambayo kidogo mwenye dhambi anaweza asielewe vizuri kwamba ana msamaha wa dhambi wa milele. Anachukua yale ambayo kidogo ameona kama ni laini, lakini ile ambayo ni direct anaacha kupost. Naangaliaga tu. Hachagua vya kupost. Unajua kwa nini? Anawapendezesha Wanadamu. Ukitaka kuwapendezesha wanadamu, huwezi kuwa mtumwa wa Kristo, huwezi kuwa mtumishi wa Kristo. Ukitaka kuwapendezesha watu, you cannot be the minister of the gospel. Huwezi kuwa mhubiri wa Injili. Huwezi kuwa mhubiri wa Injili. Ukitaka kuwafurahisha watu, you cannot be. Unaweza kuwa kitu kingine chochote duniani. Hata ukitaka kuwa bilionea you can, but to be a preacher of the gospel, hakuna kinachoitwa I want more followers. Mimi nasomaga statistics za nani? Za YouTube. Zinaongezeka, zinashuka. Kuna post ukiziweka zinashuka. Unajua kwa nini? They don't want it. Lakini unafanyaje? Unaweka dawa nyingine. Hallelujah. Wakirudi wana prioritize the gospel. Hallelujah. Prioritize the gospel. Injili kwanza. Injili kwanza. Injili kwanza. Kwa hiyo nikihubiri injili mke wangu akasema anataka kuondoka, mnafanyeje? Hem, tuongee basi. Na mke wangu yuko hapa. Nikihubiri injili nikiendelea komaa hivi, anaona watu waongezeke, watufike mamilioni, anakwazika, anataka kurudi kwao kwa sababu nahubiri injili. Natakiwa nifanyeje? Nishaurini sasa. Unafanyeje? Umeelewa sasa? Ashasema hao kwamba hawakutaki uwepo. Tafsiri yangu ya uongo hiyo. Anasema hivi, mwache aende. Kama ni kwa ajili ya injili. No, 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 no. Just go. Tambia baby, remain here please. Don't leave children. Let's stay here. Mpaka uache hiyo injili yako. Kwa habari ya injili sitaacha. Nitabaki. Kwa ukitaka kubaki na injili yangu baki. Lakini weza unaondoka unabaki. Yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Yesu. Sasa hizo nyimbo inabidi tuanze kuzipiga. Injili ndio iende mbele. Mahusiano yanaweza karudi nyuma, injili inaenda mbele. Uchumi unaweza karudi nyuma, injili iende mbele. Chochote inaweza karudi nyuma, injili iende. Hiyo ndio habari ya mjini. Yesu anasema hivi, mtu atakayempenda ndugu kuliko mimi hafai katika ufalme. Unajua maana yake nini? He was not talking about loving them just like that. Mbona ameelezea mbele? Ameelezea mbele. Hasema hivi, in fact mtu alimwambia niache nikazike ndugu yangu. Akamwambia haufai katika ufalme. Kuzika. Akasema waache wafu wazike wafu. Unajua maana yake nini? The gospel is a priority. The gospel is a priority. The gospel is a priority. Inatakiwa moyo wa mtu ushikwe na injili kiasi kwamba hakuna kitu chenye nguvu kama hiyo injili. Hapo unajua mwenendo wa upendo, naenda kuzika. Kwa hiyo siji kwenye ibada. Nimeitwa kuhubiri lakini kuna rafiki yangu ana harusi. Eh? Eh? Kweli? Hem, jisikilize kwanza. Wewe kweli unaweza ukagongewa msalabani kama Petro? Kichwa chini miguu juu. Ting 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 kwa ajili ya Bwana wangu. Paulo anasema ninayaongezea yale yaliyopungua. Maana kama alichomwa ubavuni, chomeni na makalio. Lakini kuacha siachi. Kapigwa mara nyingi kawa nusu kabuti, akinyanyuka anaelekea Yerusalemu. Hallelujah. The love of God has to take your heart kiasi kwamba hicho ndicho kinachokiona peke yake. Hallelujah. Upendo wa Mungu unatakiwa ushike moyo wako kiasi kwamba hakuna. Ndio maana ili uhubiri vizuri usiunganishe na chochote. Gospel has to be number one. Mtu mmoja juzi aliandika kitu na nikaipenda. Anasema kwenda kanisani kwako inatakiwa iwe excuse ya kukosa vitu vingine. Lakini sasa watu wengine excuse ya kukosa kanisani ni vitu vingine. Excuse ni kukosa vitu vingine, yani vitu vingine. Akutajie sasa. You cannot even die kwa hivyo vitu vidogo vidogo.
You cannot die for that. Will you, utakubali upigwe mjeledi? Eh? Umeelewa? Utakubali upigwe mjeledi? Isiingie mgongoni shwa. Hiyo ni kwa ajili ya ufufuo wa wafu. Shwa. Hiyo ni kwa kusema ya kwamba dhambi zetu zote amezichukua. Shwa. Hiyo ni kwa kusema hatuwezi kupoteza wokovu. Shwa. Hiyo ni kwa kusema haki ni bure. Shwa. Unaondoka na michoro ya mapangoni. Naelekea Kondoa Irangi. Kicheki hivi unaenda kwenye kioo. Unasema kama Paulo, mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nazo chapa za Yesu. Wanafikiri chapa ni Yesu, Jesus, ni tattoo za Yesu. Tattoo Jesus, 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 tattoo na msalaba Jesus, ndio chapa za Yesu. Wasiwadanganye. Chapa za Paulo anazielewa. Chapa za Yesu, kimcheki Paulo, hapa ana nundu, hapa ana nundu, hapa ndo alipopigwa, hapa ndo alipopigwa akawa nusu kaputi, hapa ndo alipopigwa kisu na Farisayo, hapa ndo hapa mguu ulivunjwa na lile jiwe kubwa, hapa. Hizo ndo chapa za Yesu. Unaona chapa za nini? Chanjo za waganga wa kienyeji. Chale. We have to be more serious. The gospel is serious. Mitume wanatakiwa kutuonyesha kwamba injili ni jambo serious sana. Injili ni jambo serious sana. Hili ni jambo ambalo watu wanatakiwa kushangaa. Mbona uko serious sana? Wanatakiwa kushangae. Why are you too much serious with your gospel? Watu zamani nilikuwa nashangaa mtu yuko kazini ana Biblia yake. Ijapokuwa wengi hawaelewi, wanafanya kwa ajili ya show off. Lakini hiyo ya kuwa na Biblia popote ningeisifia kama ningekuwa najua anafanyia kazi gani. Lakini imagine kuna Wakristo leo hawawezi hata kuibeba Biblia. Wanaona aibu. Kweli unachukua kiboko. Wakati kubeba Bible unaona aibu. Kusoma mstari unaona aibu. Sema ujasiri. Sema ujasiri. Sema ujasiri. Sema ujasiri. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 9, unaona Paulo anaviziwa usiku na mchana. Ngoja tusome hiyo Matendo ya Mitume 9 23 hadi 25. Imagine unaishi kwenye mji ambao unaviziwa usiku na mchana. Hii ngoma ukutwe tu. Ngoma ukutwe tu. 9:25. 9:23. Tunamaliza sasa. 23. Anasema hata siku si nyingi zilizopita Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Sema shauri ili wamuue. Sio hapa ili wakupinge, sio waondoe watu kanisani kwako, wakuue. Umeona ilivyo nzito eh? Shauri ili wamuue. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Watu wanajiajiri, sio wanaajiriwa, wanajiajiri kwa ajili ya kukuua. Na usemi mimi naona haya mambo sikuitiwa. Angalia, wanafunzi wake wakamtwaa usiku wakamshusha ukutani wakumtelemsha katika kapu. Mtu mzima unaingia kwenye kikapu. Sawa? Unadondoshewa, unapitishwa kwenye orofa pale, ushushwe chini. Ukishuka ukomi ubishi. Ndio kama intro unaendelea na duction. Haleluya. Angalia 13. Paulo huyo huyo ambaye alisimamia Sauli kuuawa, naye anapata double portion. 13 mstari wa 50 hadi 52. Walakini Wayahudi kwanza 49 nasema hivi 49, neno la Bwana likaenea katika injili yote. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake wataua wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharikisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Maana hawa walianza kutumia viongozi, mpaka leo inatumika. Unasikia tu hivi kanisa fulani linaanza kutafuta kufungwa. Shida nini? What you are preaching. Wakamvizia, akawafitinisha wale watu wenye cheo, wakatumia wanawake, wakawaambia no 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 no, anavia nini nini, alafu Watu wakaambia nendeni mkatoe mjini, wakaondolewa. Anasema nao wakakuta mavumbi miguu yao wakaenda Ikonio. Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Walipata huzuni? Baada ya haya yote walipata huzuni? Walijaa furaha. Umeona kujaa furaha ni jambo permanent la muamini, eh? Sio apostle huoni hali yangu. Okay, mwenzako ametoka kupigwa. Ametoka kufukuzwa mjini. Lakini waliendelea kujaa furaha. Umeona kwenye Matendo 5 walijaa huzuni au furaha? Hapa wamejaa nini? Furaha. Kwa tucheki 14 hapo, 5 hadi 7. Walijaa furaha 5 hadi 7. 14 mbele hapo. Angalia pia Paulo na Barnaba. Hapa walipotokea shambulio la watu wa mataifa na Wayahudi pamoja na wakubwa wao juu yao kuwatenda jeuri na kuwapiga kwa mawe. Hili shambulio ni la viongozi na watu wao. Watu wangapi wanapigwa? Wawili. Mkoa wote unajipanga kuwapiga watu wangapi? Wawili. Shambulio. Sema shambulio. Ah! Shambulio. Anasema wao wakapata habari wakakimbilia Listra na Derbe, mji wa Likaonia na nchi zao kandoni, wakakaa huko wakihubiri Injili. Kwa waliposikia wanashambuliwa walikimbia, na walipokimbia walifanya nini? Waliendelea kuhubiri. Ungesema Paulo, hujajifunza tu. Hujaona kama uko hapa. Mwingine aliniambia ukiona watu waongezeki, angalia wanachohubiri. Unapimaje unachohubiri? Kwa idadi ya watu? Hapana. Hapana. Kwani Fiesta si wanakusanya watu wengi kuliko kanisa lote mjini hapa? Kwa hiyo Diamond anahubiri vizuri pale. Clouds anahubiri vizuri maana wanakusanya watu wengi. Ha? Michael Jackson alihubiri vizuri. Maana alikuwa anakusanya nyomi uwanja mpaka watu wanaangusha, wanakanyagana. Kwa hiyo injili sio nyomi. Injili ni ujumbe, usahihi wake, hata kama unamhubiria mtu huyu mmoja. Hata kama watu wote wamekataa. Kwa sehemu nyingine Paulo anamwambia Petro, anamwambia nafikiri ni Petro au Paulo, Timotheo au Tito. Anasema watu wote waliniacha. Lakini nafikiri alibadilisha ujumbe. Kwa JFG wote mkiniacha, nafikiri nitabadilisha. Napiga hiyo hiyo ngoma pale pale, lazima unapiga kwenye mshono. Pale pale panapouma unanyoosha. Haleluya. Haleluya. 17, tupite 17 kwa haraka hapa tunamaliza leo. 17:32. 17:32 Matendo ya Mitume. Aha, anasema basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema tutakusikia tena kwa habari hivyo. Hivi Paulo akaondoka akawaacha. Baadhi ya watu wakashikamana naye. Kama katika hao alikuwepo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari na watu wengine pamoja nao. Hapa walihubiri, walipohubiri wakadhihakiwa. Unajua dhihaka? Hapa imeandikwa neno dhihaka, ila dhihaka ni pana. Hii ni summary. Ila dhihaka inawezekana alikuwa anachekwa, walikuwa wanashangaa, walikuwa wanatukana, wanawadhihaki. Paulo katika baada ya kuhubiri kuna wanafunzi walipatikana hapa, akaenda nao mbele. Akatenga alafu akaendelea mbele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niulize, huwa najiulize, hawa watumishi wenzetu huwa wanahubiri nini kiasi kwamba wanazidi kupendwa na kuwa maarufu kila siku? Au wanauza ice cream? Eh? Chakula gani ambacho kila mtu anakula? Ndio juzi niwaambia, sijakosea na nitasema siku zote. Ukiona watu wote ukihubiri wanakupigia makofi, ingia chumbani kalie. There must be something kwenye kile unachokihubiri. Umeelewa? Kwa sababu from Genesis to Revelation wote waliohubiri Injili walikuwa persecuted. Wote. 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 Kutoka Habili. Yesu mwenyewe akasema waliwafanyia hivyo manabii. Kutoka yule wa kwanza Habili na Zekaria bin Barakia aliuawa hekaluni. Ina maana katika hekalu kuna watu walikuwa wanaamini Injili na kuna watu walikuwa waamini Injili. Mtu akauawa hekaluni for the gospel. Kwa hiyo usifikiri kuwa Myahudi na kwenda kanisani ndio kujua Injili. No! Kauawa madhabahuni. Sehemu ya kuchinjia wanyama kauawa. Unajua hata kwa alisema nini?
Alisema nini mpaka akauawa? Kauawa. Imagine unaenda kuchinja kondoo alafu nasema hivi, kondoo hizi ni mfano wa mwana kondoo atakayekuja. Hizi kondoo haziondoi dhambi. Wayahudi wakuache. Unakula jiwe huko kabla hujarudi. Yaani we are not selling ice cream. Usihubiri injili kutafuta kupenda. Never. Never. Utakuwa disappointed. Hubiri injili watu wabadilishwe. Hubiri injili watu waamini. Hubiri injili watu waokoke. Usihubiri kama source of any joy by getting things from people. No, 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 no. Furaha yako iwe kusema. Wakikataa unayo furaha kwa sababu umesema. Wakikubali unayo furaha kwa sababu umesema. Kusema kwako ni kukaa katika wito mkuu, ni kumtii Bwana wako. Tusimame.